Gilly Bonny Online TV.
8th February meeting in Dar es Salaam of the heads of state and government, as well as what do I think are the main problems with regard to the problem in Congo, and what do I think are the solutions. So if you allow me, I can go first into that in Kiswahili.
Yes, you're allowed.
Okay. Alikuwa ameniuliza mwandishi wa habari kwamba ni siku 10 zimepita tokea tume kuwa na mkutano ule wa Dar es Salaam wa wakuu wa nchi, na waandishi wa habari walitaka kujua kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inasimama wapi leo siku 10 baada ya hapo. Naitwa Dr. Dennis Muchunguzi na nambari zangu za simu ya kiganjani ni jumlisha 255 769 888 888 na jumlisha 255 717 777 22, na mtu yote anaweza akanipigia simu au tukachangia mawazo. Sita tafsiri moja kwa moja neno kwa neno, lakini nitaeleza watazamaji wenu na wasikilizaji wenu ambao wako zaidi kwenye Kiswahili ili waweze kidogo kuelewa kwamba Dr. Dennis Muchunguzi amezungumza nini. Kwa hiyo itakuwa ni summary tu, ni jumuisho tu la nilichokizungumza kwa lugha ya Kiingereza. Nimeanza kwa kuwashukuru wakuu wa nchi zetu waliokutana Dar es Salaam tarehe 8 na mawaziri waliokutana tarehe 7 katika kutafuta suluhu la mgogoro wa Kongo na kutafuta namna ya kujenga amani nchini Kongo. Nimeanza kwa hilo, lakini nikasema pia kwamba nimeona baadhi ya mambo yanayoendelea baada ya ndani ya siku 10 ambayo baadhi yanaacha maswali ambayo yanahitaji kujibiwa au kufanyika ili tuweze kwenda mbele, na kwamba binafsi naona kama tutaweka maanani maamuzi ya mkutano wa Dar es Salaam wa wakuu wa nchi, tuna nafasi nzuri ya kupata suluhu mashariki mwa Kongo, na ni pamoja na maamuzi ya mkutano wa Africa Union ambao ulifanyika Addis Ababa, lakini pamoja na matamko ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye nimemshukuru sana, Antonio Guterres alipokutana na waandishi wa habari siku ya Jumamosi mjini Addis Ababa, ambako amesisitiza diplomasia na mazungumzo kama njia kubwa ya kupata suluhisho la mgogoro wa mashariki ya Kongo. Nimeeleza baadhi ya mambo ambayo nimeona yanaendelea na yanatia shaka. Moja, nimesema kwamba mkuu wa majeshi wa Uganda Jenerali Muhoozi Kainerugaba ameandika katika mtandao ya kijamii kwamba atakwenda kuwapiga wapiganaji wa kikundi cha ADF walioko Bunia kule ndani ya Kongo, na kwamba ana maelekezo ya baba yake ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Uganda Mzee Yoweri Kaguta Museveni. Nikasema kama Muhoozi anafanya hivyo ni vizuri kwa sababu amekaribishwa na serikali ya Kongo, lakini je, haikiuki matakwa ya tamko la Dar es Salaam la marais ambao wamesisitiza diplomasia na mazungumzo badala ya kutumia zaidi jeshi na nguvu za kivita na silaha. Na nikasema je, Muhoozi Kainerugaba, mkuu wa majeshi ya Uganda, amepima madhara yanaweza yakatokana na yeye kwenda kule Bunia na kupambana na wale magaidi, hata kama nia yake ni nzuri, kwa maana ya wakimbizi, kwa maana ya watu watakaoumia, kwa maana ya watu ya wagonjwa watakaojitokeza, madhara kwenye miundombinu na kadhalika na mali, ameliangalia hilo? Nikasema kwa hiyo nimemuomba Muhoozi Kainerugaba kwamba nia yake ni nzuri ya kupambana na waasi ndani ya Kongo ambao wanaleta destabilization ya Uganda, lakini angeangalia kwanza kabla ya kufanya hivyo kwamba Dar es Salaam na Rwanda na Nairobi processes zinatoa nafasi ya majadiliano na mazungumzo. Kwa hiyo ndio nilichomshauri Muhoozi Kainerugaba, na nikasema hilo bado linatuweka njia panda kama Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini akiliacha hilo na akatafuta namna nyingine ya kushughulika nao, kwa sababu wamedili nao waasi wa ADF kwa miaka Uganda, hawajafanikiwa kumalizana nao. Sasa akienda leo ndiye atawamaliza, sidhani. Inaweza ikamchukua muda, lakini mazungumzo na majadiliano yanaweza yakawa suluhu kubwa na nzuri badala ya kuingia kijeshi ndani ya Kongo. La pili ambalo nimelieleza, nimesema kwamba Burundi, Mheshimiwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametangaza vita dhidi ya Rwanda rasmi na amewatangazia Warundi kwamba maadui zao wakubwa ni Rwanda.
Amesema kabisa Rwanda ni maadui zetu, tutapigana nao vita na tutawashinda kama tulivyowashinda kwenye karne ya 17 au karne ya 18. Alikuwa akigawa chakula kaskazini mwa Burundi na akawaeleza hivyo Warundi wajiandae kwa vita dhidi ya Rwanda. Na Jumapili tumeona Wanyarwanda na Banyamulenge wa Kongo wakibebwa kwenye magari na serikali ya Burundi wakipelekwa wapi sijui. Na kwa hiyo nimetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki na mabalozi wetu walioko kule Burundi kuangalia hawa watu wanaokusanywa Wanyarwanda na Banyamulenge wa Kongo na serikali ya Burundi ambayo rais ni Muhutu anawapeleka wapi, tusije tukapata mauaji kama yale ya kimbari yaliyotokea Rwanda mwaka 1994. Na nimemweleza Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwamba vita ya Burundi dhidi ya Rwanda hawezi kuishinda. Mimi sijui nguvu ya jeshi la Rwanda, lakini ninavyosoma kwenye mitandao na ninavyomuelewa Paul Kagame, akiamua kuipiga Burundi ni sekunde tu, na kitakachotokea watu watakufa Burundi na wakimbizi wengi watakimbilia Tanzania. Nikasema Tanzania tutapokea wakimbizi kutoka Burundi, lakini sawa, ni kazi yetu kuwahudumia kama serikali ya Tanzania, wananchi wa Tanzania, lakini tumekuwa tukipata pesa na msaada mkubwa kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, shirika ambalo bajeti yake ya mwaka 2023 ilikuwa bilioni dola za Kimarekani bilioni 11, na katika hizo bilioni 1.1 zilichangwa na serikali ya Marekani, ambapo leo Trump ameondoa misaada yote, UNHCR hachangii kitu, na hata shirika la maendeleo la Marekani USAID halipo tena katika kutoa fedha hizo. Kama Ndayishimiye atapiga vita Rwanda, Rwanda wakamtandika, wakimbizi wa Burundi wakakimbilia kwetu, nani atawahudumia? Nikasema bunge letu lina kete la Tanzania mwezi Aprili mpaka Juni kujadili bajeti yetu ya 25 26. Sidhani katika voti zetu kutakuwa kuna voti ya kuhudumia wakimbizi wa Burundi watakaotokana na Ndayishimiye anayetaka kuivamia Rwanda. Na kumbuka Uganda ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Burundi ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Rwanda ni mwanachama wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo nikawa nimemshauri kwa heshima na taadhima na utii mkubwa Mheshimiwa Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye kwamba mpango wake wa kutangaza vita dhidi ya Rwanda aachane nao, hautakuwa na tija. Kama ana matatizo na Kagame, basi watu wako tayari kukaa nao wakashauriana, wakazungumza na wakatafuta suluhu. Na nimesisitiza zaidi kwamba Burundi ni nchi maskini, katika nchi maskini sana duniani, ambako watu wa Burundi asilimia kubwa hawawezi kumanage mlo huu mmoja kwa siku. Sasa kwa nini mheshimiwa huyu asihangaike na hilo? Watu wake wakapata chakula, wakapata ustawi, wakimbizi wa Burundi waliotapakaa nchi zote wakarudi Burundi, akaendeleza nchi yake badala ya kukaa na waza kutangaza vita dhidi ya Rwanda. Hii haitamsaidia kitu. Na ndio ombi ambalo nimempatia mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Na pia nikasema kwamba baada ya mkutano wa Dar es Salaam tumeona M23 wanaendelea, wametoka Goma, wako Bukavu na wameingia tu bila hata kuzuiwa na mtu. Na siku ya Ijumaa walikuwa wanakaribia Bukavu, si ndio? Tarehe 14 walikuwa wanakaribia Bukavu, na Mheshimiwa Rais Tshisekedi wa Kongo alikuwa anafanya Valentine na mke wake kule Munich. Kule sijui ni Munich au Berlin ya mji fulani, nifikiri Munich kule Ujerumani. Nilifurahi sana. Napenda kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Tshisekedi kwamba tarehe 14 alikuwa na Valentine. Niliona ile keki ilikuwa nzuri, nilitamani kweli kweli. Keki ya Mheshimiwa Tshisekedi aliyokuwa anakata na mke wake pale, alionyesha upendo mkubwa sana na mke wake alionyesha upendo mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Tshisekedi wa Kongo. Nampongeza sana kwa Valentine aliyoifanya. Lakini alikuwa akifanya Valentine iye wakati M23 wanakaribia Bukavu, na kesho yake wakachukua mji wa Bukavu. Na ikumbuke kwamba Bukavu ndiye anakotoka mke wake. First Lady wa Kongo anatoka Bukavu. Kwa hiyo wakwe zake walikuwa wanatekwa na M23 asubuhi yake wakati anakata keki Munich. Haya ni mambo yanatokea katika dunia, na ndio maana alirudi nafikiri haraka kwamba sasa wakwe wanakwenda. Lakini nampongeza sana kwa keki ile, ilikuwa nzuri na Valentine ile. Na sasa nikawa nimesema kwamba ninachokiona ni kwamba Tshisekedi hataki kuzungumza na waasi wa M23, ambalo naliona kama ndio ni development tunayoiona, na kwamba ikitokea hivyo basi M23 wasi advance zaidi. Nikawa nasema nitaeleza baadaye, lakini nikasema ndio hali ninayoiona. Lakini la mwisho pia nikaongelea kwamba siku 10 baada ya Dar es Salaam, ya mkutano wa Dar es Salaam wakuu wa nchi, kauli aliyokuwa ameitoa kabla Mheshimiwa Paul Kagame, mzee Kagame nayempenda sana naye mheshimu sana wa Rwanda, kwamba ataipiga South Africa kivita kama wanataka vita, yuko tayari kupigana nao. Kauli ile Kagame hajaifuta, Na kwa hiyo nikawa namuomba Mheshimiwa Kagame kwa heshima na taadhima kubwa kwamba kauli ile ifute. Hatutaki kauli kutoka kwenye nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenda kusema nitawapiga South Africa. Hatutaki migogoro kati ya East Africa na SADC. Kwa hiyo Mzee Kagame ambaye namheshimu sana, sana, nampenda sana kama ninavyompenda Tshisekedi na Ndayishimiye na Museveni, na ninavyompenda Kiiri, ninavyompenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Daktari, Rais wa Tanzania, na Mheshimiwa Ruto, ambao wote ni wa East Africa Community na marais wengine wote. Basi nimemuomba kwa heshima, kwa adabu na utii mkubwa kwamba kauli ile unaweza ukatafuta namna moja ya kuifuta, kusiwe na picha ya uhasama au picha ya uhasama kati ya Kongo na kati ya Rwanda na wapi na South Africa na Afrika ya Kusini. Ukaniuliza swali tena, mwandishi wa habari akaniuliza swali lingine kwamba daktari, unafikiri bado tatizo ni nini kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo? Nikamwambia kwamba tatizo ni lile lile. Kongo ni nchi tajiri, ina madini mengi, na kwa hiyo kila mtu anajaribu kutafuta namna ya kunufaika na madini ya Kongo na utajiri wa Kongo. Na hata jumuiya ya kimataifa wakati mwingine watu wanapoongea, kila mtu anakuwa mwangalifu aongee nini ili asije akaharibu biashara yake na mahusiano yake na Kongo, kwa sababu kuna pesa sana pale, kuna utajiri mkubwa sana Kongo. Kwa hiyo ile, lakini vijana kule mashariki mwa Kongo wanaona ule utajiri hauwasaidii kitu chochote, hawanufaiki na madini, kila mtu anakuja anapora. Kwa hiyo wanakuwa inawauma, si ndio? Ndio maana wanaamua kujiunga na makundi ya waasi. Na pia vijana wengi mashariki mwa Kongo hawana nini? Hawana vijana wengi hawana nini tunachosema, hawana ajira mashariki mwa Kongo, hawana ajira vijana wengi. Na kwa hiyo inawapa tabu kubwa sana, hawana biashara, hawaoni mbele, na kwa hiyo wanajiunga na vikundi vya waasi na kadhalika. Lakini kubwa lingine nikasema ni pale ambapo serikali ya Kongo inawatenga watu wake wenyewe ambao ni wa Kongo kwa sababu ya lugha au kabila, lugha zao kufanana na lugha na mataifa ambayo labda hawayapendi, wanayachukia. Na leo wanasema hawa ni Wakongomani M23, kesho wanasema hawa ni Wanyarwanda. Leo wanasema watu Banyamulenge ni Wakongomani, kesho wanasema ni Wanyarwanda. Kwa hiyo nikasema hiyo yote pia ni mambo yanayochangia bado kuendelea kuleta matatizo katika sehemu ya mashariki ya Kongo. Lakini mwisho nikasema pia kwamba jeshi la Kongo inaonekana lina nguvu, lakini sio nguvu kubwa sana, kwa sababu namna ambavyo waasi wameingia Bukavu imetuonyesha kwamba ni kama walikuwa wanaingia tu, hakuna hata mtu yote anayewazuia. Kwa hiyo inatia mashaka kuhusu jeshi la Kongo kwamba liweje. Sasa nikawa nimeulizwa swali na waandishi wa habari kwamba nafikiri kwamba jawabu ni nini. Nikasema jawabu ni moja, ni vijana walioko mashariki mwa Kongo wapate ajira, wapate biashara, wapate kazi ya kufanya, na waasi wote waweke silaha zao chini kwenye mazungumzo. Kwa hiyo kusiwe na vikundi vya waasi mashariki mwa Kongo, na serikali ya Kongo iongeze kasi ya huduma mashariki mwa Kongo kwa maana ya elimu, afya, maendeleo ya jamii, kilimo, miundombinu na kadhalika. Na vijana wengi ambao ni raia wa Kongo walio katika makundi ya waasi waingizwe katika jeshi la Kongo, na wale ambao si raia wa Kongo itafutwe namna nzuri ya kuwarudisha katika nchi zao ili waende kuwa na manufaa katika nchi zile, yale makundi ya waasi ambao wanatoka katika mataifa mengine. Lakini pili, nikasema lazima tuwe na diplomasia na mazungumzo kama alivyosema Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na AU walivyosema, na waheshimiwa marais walioketi Dar es Salaam walivyosema. Tuangalie zaidi na process ya Rwanda na Nairobi, tuangalie namna ya kuendeleza zaidi mazungumzo na diplomasia katika kumaliza huo mgogoro wa Kongo. Na mwisho nikasema kwamba serikali ya Kongo na watu wa Kongo waache kuwasakama raia wake wanaoongea Kinyarwanda kwamba warudi Rwanda na kudai kwamba M23 ni Wanyarwanda, wale ni raia wa Kongo. Na nikamaliza kwa kutoa mfano kwa kusema kwamba Kongo inapakana na Jamhuri ya Kati. Kwa kaskazini kuna kabila linaitwa Wasango na lina watu wengi ndani ya Kongo, hawajaambiwa warudi kule. Lakini kuna watu wanaitwa Wazande zaidi ya milioni 1 kutoka Sudani ya Kusini ambao wanaongea lugha ya Sudani ya Kusini samahani, lakini ni Wakongo, hawajawahi kuambiwa warudi Sudani ya Kusini. Wako watu kutoka Uganda, hasa maeneo ya Bunia ndani ya Kongo, wanaongea lugha za Kiganda za Western Uganda na Uganda nyingine, hawajawahi kuambiwa warudi Uganda. Na wako watu wa Burundi Ambao wanaongea Kirundi, wako Wahutu ambao ndio walikuwa walishiriki mauaji ya kuua Watusi ya kimbari mwaka 94 kule Rwanda, na wengi wakakimbilia Kongo. Wale hawaambiwi rudi Burundi, lakini Kongo ina watu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.